Karibu kiyenga, kimwae kongoi, kimwae kongoi, kimwae kongoi, kimwae kongoi amu betuni.
Kimwae kongoi iman kimwae kongoi, kimwae kongoi amu betuni.
Karibu tae, karibu kiyenga, kimwae kongoi amu betuni. Kimwae kongoi, kimwae kongoi, kimwae kongoi amu betuni.
Kimwae kongoi iman, kimwae kongoi, kimwae kongoi amu betuni.
Karibu tae, karibu kiyenga, kimwae kongoi amu betuni. Kimwae kongoi, kimwae kongoi, kimwae kongoi amu betuni.
Kimwae kongoi, kimwae kongoi, kimwae kongoi amu betuni.
Pombe ni mbaya, hatari maiye, inaleta umaskini, hatari maiye. Ndugu yangu hakuweza kuvaa kiatu. Sababu wakati nataka kumnunulia kiatu anasema Mungu shoes hawaweki shoes.
Na mtazamaji ndani ya K2 TV, kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi Unamkumbuka na Unamfahamu. Siku ya leo niko katika kaunti ya Uasin Gishu kupata na mahojiano naye Navy Rono ambaye ni mwimbaji. Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa mwaliko wako na karibu sana ndani ya K2.
Asante sana.
Naam, tueleze kwanza kabisa majina yako ni nani, ulizaliwa wapi na ukalelewa wapi?
Kwa majina naitwa Navy Rono. Mimi ni mzaliwa wa Nandi, mahali naitwa Kapsoen, Taptengelei, na nikalelewa huko.
Wakati Ruto alikuwa anasema kwamba utakuwa unafinya tu ni kule.
Unafinya tu.
Na masomo yako ya shule ya msingi pamoja na masomo yako yote ulianzia wapi na ukamalizia wapi?
Ni sikuweza kuendelea sana kwa masomo kwa sababu ya mambo mengi, lakini haya yote haijalishi, kwa sababu ukiwa na hekima ambayo Mungu alinipa, hiyo ndio imenisukuma mpaka mahali nilipo.
Labda kwanza kabisa ile uimbaji ulianza lini kuwa mwimbaji?
Nilianza 2019. Nilianza 2019.
Ni nini kweli unadhani kwamba ni nini kulikusukuma mpaka ukasema kwamba unataka kuanza kuwa mwimbaji?
Kitu ya kwanza nilikuwa mwimbaji nikiwa mtoto mdogo, Sunday school, nikawa youth, nikawa pia kiongozi wa vijana kwa uimbaji, kwa kwaya, hivyo hivyo. But wakati nilioleka pia nilikuwa napenda sana kuimba, lakini sikuweza kujua ya kwamba nitakuwa single artist. Juzi juzi tu wito huo ikachomoka ndani yangu.
Ukasema kwamba unataka kuimba.
Sikusema ya kwamba nataka kuimba. Mungu kumbe anatuma malaika yake kuonyesha ya kwamba uko na talanta. So mimi kuna rafiki wangu anaitwa Irene. So Irene alinitembelea jioni moja akaniambia niko na harusi. Na akaniambia mami, kwa sababu sisi ni marafiki sikuambii tu karibu ndio hii kadi. Aliponipatia kadi nikamwambia Irene ya kwamba nitakuimbia kwa harusi. Wala nilimwambia hivyo na sikujua nitaimba aje. Na kwanza nilikuwa na challenge nikisikia Emmy Kosgei akiimba ama waimbaji wakubwa kama Kimeto. Hawa ndio watu napenda sana. So huwa nikisikia nyimbo zao, kuna swali ndani yangu najiuliza, anatoa namna gani maneno alafu na voice kukutanika pamoja ikuwe wimbo. So hiyo ilikuwa kitu kubwa kwangu, nilikuwa nang'ang'ana naye kujiuliza hii itafanyika aje. But wakati Irene alipofika na nikaambia nitakuimbia, nyimbo ikaja. Na nyimbo ilipokuja ikasema anyiny kot cheptonyu. Nikamwambia hapo hapo, nikamwambia
Kwa ile sherehe.
Not kwa sherehe, hapo tu akinipa kadi ya harusi. Nikaimba hivi: anyiny kot cheptonyu, anyiny kot, anyiny kot cheptonyu, anyiny kot. Muitai kiruk cheptonyu, muitai kiruk, muitai kiruk cheptonyu, muitai kiruk. Sasa wakati hiyo wimbo ilipokuja hivi, Irene akaniambia usiniimbie kwa harusi nitalia. Lakini nilimsindikiza hapo mahali barabara tu, mahali mlipitia hapo signpost. Nyimbo ikakuja vizuri, nikarekod na simu yangu na ikaanzia safari ya uimbaji ikaanzia hapo.
Ikaanzia hapo.
Na ujue ya kwamba niliimba kwa sherehe ya Irene.
Akiwa ulikuwa umemwahidi kwamba utakuwa unamwimbia kwa sherehe na ikawa hivyo.
Na ikawa hivyo, nikaimba, watu wakaniambia nipe CD. Sikujua hata CD ni nini, kwa sababu nilikuwa sijui maneno ya uimbaji, kuna CD, kuna nini, sikujua. Lakini baada ya hiyo sasa kuna wimbo moja ilikuja asubuhi moja. Wakati nimekaa 1 year sikuimba, nilikuwa tu nikienda harusi naimba hiyo wimbo moja. Lakini asubuhi moja, ilikuwa saa 11 nilipotoka tu kwa room hivyo, wimbo ikakuja ikasema ya kwamba meuit muguleldo yekas kursetab Jeiso, meuit muguleldo yekas kursetab Jeiso, meuit muguleldo yekas kursetab Jeiso, kurin Jeiso kokonin sobondo. Nilipomaliza tu kuimba hiyo wimbo hivi, machozi ikatiririka hivi yenye haina kikomo. Nikajiuliza, nikasimama hapo nikasema, ni nani ananipika? Kwa nini ninalia hivyo? Kumbe Yesu alikuwa ananifunulia ya kwamba nimeweka mzigo ya uimbaji ndani yako na sikujua. Hapo nilijua ya kwamba kumbe Mungu aliniita zamani na sikujua. Na nilipokubali kwa moyo wangu ya kwamba hii ni wito ambaye Yesu ameniita, wimbo sita ikakuja fululizo hivyo.
Ukawa unaimba hii inatoka.
Inaimba inakuja, mzee akaniambia enda rekodi zingine. Na niliporekodi ikawa safari.
Naam, hivyo basi nimekuwa nikimesikiza kwa ijapokuwa nimekuwa nikisikiza kwa mara ya kwanza, ni nyimbo nzuri ambayo inajenga na pia inakuza imani. Labda tuweze kurejelea ama tuweze kutoka hapo tutakuwa tunaingia pia katika hiyo masuala na wimbo. Kidogo tumekuwa tukiona kwamba familia yako pia tumesema kwamba nyinyi mnasaidia wale ambao kidogo ni walevi, wale ambao kidogo kwa jamii wamekuwa wakilewa sana, lakini mnawaleta pamoja na mnakuja kuwaongelesha. Labda kwanza kabisa ilianza vipi na ilianza lini?
1999 tukiwa kule Kipkaren. Usiku moja tu mzee aliamka asubuhi. Nilikwambia ya kwamba mzee yangu alikuwa mlevi zamani kabla hata hajanioa mimi. Na familia yake yote, yani father, mama na wandugu zake walikuwa walevi. So asubuhi akaniita tu akaniambia ya kwamba anataka kufikia mlevi. Mi tu nilimwogopa kwa sababu niliona ni mchuzi, labda anataka kurudi kunywa pombe. Na nikanyamaza tu. Lakini baada ya dakika 5 hivi nilimjibu nikamwambia ya kwamba nitakuombea. Wala sikujua ya kwamba nitaomba aje. Lakini baada ya kusema hivyo tukalala. Tulipolala asubuhi akaandika mabarua akapokea watu nyumbani. Na safari hii ya kusaidia walevi ilianzia hapo. Ingawaje mimi si kushikanisha haraka. Ilinichukua miaka 5. Ndio macho ifunguke, vile maandiko yanasema ya kwamba tuko na macho tunaona lakini hatuoni. Na tuko yani tunasikia lakini hatuelewi. Hapo sasa nilijua ya kwamba kumbe kuna vitu ambaye ninaona na sielewi, kwa sababu mimi niliona walevi wakiokoka. Tukienda nao hospitali, ule mlevi aliokoka. Wengi waliokoka miaka 5, lakini mimi sikuweza kuona. Macho yangu haikufunguka. Lakini wakati Mungu alituma msichana mmoja kuja kwangu, kwa sababu alitoka kwa nyumba ya walevi na akafanana na mimi, akaniletea ujumbe. Macho yangu ikafunguka, roho yangu ikafunguka, nikachukua ile uzito ya kupenda walevi. Na tunasaidia walevi tangu mwaka huo mpaka leo. Tumesaidia watu wengi. Lakini si sisi tumesaidia, ni sisi ni chombo Mungu ametutumia tufikie hawa.
Labda niweze kurejelea, umesema kwamba ni baba ama ni mzee aliweza kuamka siku moja akasema kwamba anataka kusaidia wale walevi. Asubuhi alipoamka nini kilitendeka labda?
Mzee yangu aliponiambia usiku, so tulipoongea naye na tukalala, asubuhi akaandika mabarua. Akaandikia walevi na akapokea kwetu. Na walevi kweli walikuja. Na walipokuja wakaenda tu kando hapo kama wageni, wakaongea yao, sikujua ni nini watasema, kwa sababu nilikuwa na hofu ndani yangu, kwa sababu nilisema maybe ni mchuzi anataka kurudi kukunywa pombe. Na mimi nilikuwa nimekataa maneno ya watu walevi, kwa sababu hata mimi katika ujana yangu nilikwambia sikuendelea kwa masomo kwa sababu ya maneno ya ulevi nyumbani huko. So roho yangu ilikataa watu ambaye wanakunywa pombe.
Na moyo wangu ikawa nzito sana. Hata sikupenda nioleke na mtu ambaye anasema nilikunywa pombe, lakini Mungu tu alificha mpaka nikapata mzee mzuri sana.
Labda baada ya kuweza kupata mahojiano nao hivyo, walianza kuja pamoja, walikuwa wanakuja kila siku ama ilikuwa tu kwa mara moja?
Walikuwa wanakuja kila siku. Na nilipouliza baada ya wiki 2, nikamuuliza mnasema nini? Akaniambia ya kwamba nimeambia inawezekana tukae bila kukunywa pombe kwa siku moja. Na akamwambia Hawa, ni nani atakayevumilia siku hii ya leo? Wenye walikubali walishika safari na Hawa. Wakaomba, the following day wakakuja hivyo hivyo, siku baada ya siku, siku baada ya siku. Walipookoka walienda kanisani pamoja. Na niliona hawa wakibadilika, lakini sikuona na macho ya ndani.
Wewe mwenyewe bado haikuwa imekuingia ile.
Haikuniingia.
Naam, labda baada ya hayo ni nini kilikuja akili mpaka mkaanza kuanzisha ile Advent?
Oh, Recovery Center. Ni kama referral, lakini kuna mahali ilianzia. Wakati mzee aliendelea kuongelesha hawa, wakaenda kijiji, kijiji kwa kijiji, lakini akapata changamoto. Mlevi anatafuta pombe akienda mbali sana. So ikamkujia ya kwamba ni heri aokoe pia wake maji ili huyu mlevi akose pombe. Akafikia wake maji. Ikaenda hivyo. Alafu akapata yule mtu ambaye hawezi kukaa bila pombe. Yaani hawezi. Akaa
Lazima asubuhi akiamka apate.
Lazima. So amekuwa addicted. Ni kama ule mtu ambaye amekuwa mgonjwa, amepelekwa hosi, lazima alazwe hospitali. So akaenda kwa familia moja yenye mzee na mama walikuwa nakunywa, na mzee hawezi kaa bila pombe. Mpaka alikuwa analetanga kutoka kijiji zikuja hapa, watu wakuje wakunywe pamoja naye. Na huyu mtu alikuwa anajua kucheza gitaa sana. So anachezesha watu gitaa akikunywa. Na akaenda kwa hiyo boma, akaongelesha mzee, akaongelesha mzee, mpaka akajua ya kwamba kumbe kuna wale watu ambaye lazima watengwe ndio wasaidike, wang'olewe kabisa mahali pombe iko na watengwe ili waweze kubadilika. Hiyo idea ya kujenga Haven Recovery Center ikaanza, kwa sababu kuna wale watu ambaye hawezi kaa bila.
Lazima wengine wangetolewa kule.
Sasa hapa ni ingekuwa referral tu. Yaani mahali watu wanatibiwa kabisa. So ikaanza hivyo.
Lakini walikuwa wanaenda bado walikuwa wanaenda kijijini, anaenda kuwapata.
Alikuwa anaenda house to house.
Naam, labda jina yenyewe, jina Haven linamaanisha nini na ilitokana na aje?
Hiyo ni swali lake sasa.
Wewe mwenyewe
Kwa sababu hiyo ni wito Mungu alimuita. So ni yeye utamuuliza siku moja ukimpata. Kwa sababu maybe nikisema nitasema tofauti.
Utasema tofauti. Naam, labda baada ya kuweza kuwaleta wale walevi ambao wanakuja, kumbuka kwamba kwa kawaida mlevi si yule ama yule mwenye anakunywa, kwa kawaida huwezi hawaelewani na kila mmoja. Labda walipofika hapa, experience ilikuwa aje?
Hey, hao watu ambaye tunaita walevi ni watu wazuri.
Naam, labda baada ya wale walevi kufika hapa, kumbuka kwamba si kwa kawaida tumeshuhudia kwamba hawaelewanangi na watu. Labda experience ilikuwa aje baada ya kufika hapa?
Hao watu experience, kitu ya kwanza ni kwamba mi nilipoona wakifika, wanakuja kama wamechoka. So mimi nilipokaribia na kuwaambia karibu niwasalimie, mtu anaona upendo, ukimpenda mtu anatulia. Kwa sababu watu wengi wamesukumwa sana, au walevi wamesukumwa kabisa. So niliona ni watu wazuri sana. Hiyo ni experience yenye nilipata. Wanataka pumziko. So ukipatia kifua yako, anasikia kutulia.
Alalie.
So Mungu ametuweka hapo, watulia hapa. So ni kitu nzuri sana kupenda mtu, kupenda mtu ambaye amechoka, umshikilie ile mzigo alio naye. Na iko pia challenges. Challenge ya kwanza ni wale watu wao ambaye wameleta mtu aamini ya kwamba atabadilika.
Wanamleta tu, lengo lake ni afika hapa wamwashilia kwa muda.
Wawache. Na wakati wa kwanza tulipofika hapa, wakati walevi walipokuja, tulitumia chakula yetu. Wale wenye wameletwa hawezi elewa ya kwamba anahitajika wa support huyu mtu tena. So ni kitu ambaye ilikuwa challenge sana, kwa sababu watu kweli hawataki walevi.
Na walevi. So tumechukua hiyo mzigo, ilikuwa mzigo mkubwa, lakini nowadays hawa watu wameelewa ya kwamba wanahitaji usaidizi. So wametuunga sisi mikono, wametusaidia na hii safari imekuwa rahisi.
Naam, labda kuna wale ambao wamewasaidia sana haswa katika baada ya kuweza kuanzisha safari, ama ni mzee pamoja na familia imeweza tu kukidhi ile mahitaji yote ambao walikuwa wanahitaji.
At first tulikuwa tunatoa mahitaji yote kwa sababu walikuwa wachache, so kama ni chakula tulikuwa tunakula pamoja kama jamii, na mpaka saa hii tunajiita jamii ya Haven Recovery Center. Lakini sasa watu wameelewa ya kwamba wanahitaji usaidizi. Tumeeleza tu polepole mpaka wameelewa. So watu saa zingine wanatupatia mahindi, alafu kuna school fees wanalipa, hiyo inatusaidia.
Naam, labda baada ya kufika hapa, kumbuka kwamba kuna wale ambao watakuwa wagonjwa, kuna ile hawatakuwa ni labda kuna madaktari ambao ama wale counselors ambao watakuwa wanaongelesha pamoja na wale mapasta ambao watakuwa na hapa neno la Mungu.
Hapa tuko na chaplain, tuko na pastors, tuko na counselors na pia tuko na daktari. So hawa wamekuja kusimama na sisi na tunashukuru Mungu sana. Hii kazi hatufanyi sisi peke yetu, tunafanya tukiwa familia ya Haven Recovery Center ambaye ni Haven, tunafanya na wazazi wao clients wetu, alafu tunafanya na church.
Wow.
Unaona saa ile unasonga ugali lazima ukuwe na mawe tatu, ambaye ni kanisa, ambaye ni Haven, ambaye ni church, ambaye ni familia, wazazi. So ndio huyu mtu ambaye ameletwa atasimama vizuri, kwa sababu tumeshikana sisi wote mikono kusupport huyu mtu awachane na ulevi.
Labda baada ya kuweza kusaidia wale wa kwanza, labda ama ile feedback ilikuwaje kwa wale wanakijiji, walienda kusaidia kama wengine walienda kurudia ile pombe?
Inawezekana ya kwamba nikuambie ya kwamba 90% walisimama, lakini jua ya kwamba wakati hata na wewe unapoenda kutoa samaki kwenye maji huwezi toa yote. So kuna wale ambaye wanarudi, sikwambii ni 100 kwa 100, hapana. Kuna wale ambaye wanarudi. Kuna sababu kwa nini pia wanarudi. Ile information ya kwanza wazazi wakileta, mtu anaweza danganywa ya kwamba unaenda rehab ama Haven ndio ukirudi tukupee kari, unaenda huko ndio ukirudi tunakupa kazi. So mtu anakuja tu akae amalize siku zake aende, akitarajia ile kitu ambaye atapewa.
Aende.
Lakini akijua ya kwamba ye ni mgonjwa anakuja kusaidika, mtu anajitolea. Unaona? So ile neno la kwanza yenye mzazi amepea ya kwamba tunaenda rehab kufanya nini, niyo inaleta challenge sana, mtu anarudi.
Labda wenye wanaletwa hapa, labda kuna wale mnaendanga field labda kuwatafuta pia wale wengine ambao hawajakuja hapa rehab na mnataka kwenda kuwaongelesha.
Chenye tunafanya outreach. Tunaenda outreach, tunafikia na tunapata mtu ambaye anasema nataka kuja rehab, ndio tunaeleza wazazi wake na anakuja. Lakini wengi wamepata kutoka medias na wengi wamepata kutoka wenye wamepona, wenye wametoka Haven, ndio wamechukua ujumbe kubwa sana kule nje, kwa sababu mtu akibadilika, akienda church, aende community, watu wanasema kama huyu aliwacha pombe, hata mimi nawacha. So imeenea kabisa. Na saa hizi ngumu.
Naam.
Wakati ule tulikuwa tunaenda nyumba kwa nyumba, tunaenda na kukaa na walevi.
Na itakuwa vigumu sana kuwaongelesha na pia kuwaleta.
Ni rahisi kwa sababu tunajua jinsi tunaongea na hawa. Hatuendi na Biblia.
Unaenda pia, kwanza kabisa umesema kwamba unaenda kuwapenda.
Unaenda chini hapo mahali yako, hata kama ni kikombe ya chai, mama akipika chai na walevi wanakunywa pombe, lazima utatumia hiyo kikombe ya pombe kukunywa hiyo chai ndio wakubali. Si wanaweka maji na kutingiza hivi, wanataka wajue kweli umetumwa ama kuna nini.
Wanamwaga.
So lazima ushuke chini ndio uweze kufikia hao. Huwezi enda umefunga tai, huwezi enda huko kama umebeba Biblia. Hapana, hawataki maneno kama hiyo. Unaenda chini kabisa ufikie.
Na labda tukiweza kurejelea wale ambao wamekuja hapa ndani ya hapa, kama wale ambao wamekuja kupata hii waweze kufunzwa kwa zaidi ya miezi 3 wakiweza kurudi, labda kuna wale wenyewe ambao baada ya kuweza kufanikiwa wanarudi kusema asante.
Wanarudi kusema asante. Alafu tuko every December kuna Siku ambaye wote wenye wametoka rehab wanakuja, tunashukuru Mungu pamoja
Kwa ile umbali ambao wamewaleta pamoja na ile safari yao yote.
kabisa. Na tunafurahi. Hasa mimi nimenona tu kwa sababu ya nini? Nikiona mlevi amebadilika, arudishe bibi mwenye alikuwa amefukuza. Maybe bibi ameenda 10 years, arudishe, akuje afanye harusi. Unajua hao wanashikana tu huko, wanaenda wanazaa watoto. Akuje watengeneze laini yao, wafanye harusi, warejeshe watoto wao, wakae kwa nyumba vizuri, watoto wafurahi. Hiyo ni furaha yangu sana nikiona familia ikisimama. Hiyo ni furaha yangu sana.
Na kwako binafsi unadhani kwamba ni nini kinachangia sana haswa wale waweze kukunywa pombe? Haswa tumeweza kutushuhudia kwamba siku hizi watoto wadogo wanaweza wanakunywa pombe. Unadhani kwamba ni nini kinachangia haswa katika familia? Ni nini inachangia ile hao watu waweze kukunywa pombe?
Tukisema hasa juu ya vijana kukunywa pombe na kuvuta bangi, ni kwa sababu tumewacha watoto wetu, tumewachilia kabisa. Unaona, maybe mzee anaenda mpaka usiku, hawezi ona vijana wamekaa aje. Mama pia labda ako kwa business yake, hawezi kaa kwa jamii waone watoto. Hata mchana kama saa hii hawezi jua vijana wao wako wapi, wanakaa na nani, amekula nini. Hiyo ni changamoto sana. Sisi wazazi tumewachilia watoto wetu sana. Lazima tuone step ya mtoto wetu anaenda aje. Ni sisi wazazi tumeanguka, tumewachilia watoto wetu kabisa. Niyo inachangia sana
Hivyo basi kwako binafsi ile ambao wazazi hawajakuwa responsible kuhakikisha kwamba wanafuatilia watoto watangia wakiwa shule, wakiwa wamemaliza shule, wanawaachilia tu, hiyo inawafanya sana wawe
kabisa. Mi naona hiyo ni changamoto, kwa sababu unaweza kuta familia kabisa, mtoto anasema hata nyumbani pombe iko ile ya mastarehe, baba anaweka kitu yake hapo, mtoto ataonja. Kama mtu hajaokoka, anasema ni raha, analeta anaweka chupa yake hapo, mtoto ataonja. Ataenda labda kwa jirani, labda baba mwingine huko anafanya hivyo, wataonja.
In the process wanakuwa na tuweze kurejelea wale watoto wakiwa wamekuwa addicted pia wakiweza kuletwa hapa, kumbuka kwamba mnakuja kuwakutanisha pamoja na wazee na watoto, ile kidogo wanaelewananga au vipi?
Wanakuwa hivyo. Inachukua muda, watoto wamekuwa na bitterness sana, sijui kwa nini. Unakuta anasema baba ni mkali sana, so wamekata kwa roho, yani wako na uchungu sana na wazazi. So nasema ya kwamba sisi wazazi pamoja na watoto tusikuwe wakali kwa watoto sana. Tusikuwe wakali. Tukiwa wakali tunawakwaza, na tukikwaza wanaenda tu hivyo. Wanakuambia mzee, nimekuachia uhuru. Wacha nikuache na peace of mind, wacha nitoke, na ataenda. So to cool down kidogo.
Labda kwa wale wote, kuna wale watazamaji ambao wanakutazama ndani ya K2, unaweza waelezaje haswa wale ambao bado wanakunywa wakiwa kijijini na wale ambao bado hawajampenda Mwenyezi Mungu na pia bado wako kwenye pombe? Unaweza ukiwa unatazama kamera.
Nataka kusema kwa wale wote ambaye labda mnaniona, mnanisikia, nasema ya kwamba kuna tumaini, kuna uwezekano kuacha pombe. Hii ni ugonjwa, na hii ugonjwa inaharibu kila kitu. Ni kama mwizi ambaye anakuja kuiba mali yako, na wakati ambapo unakunywa, wakati unasherekea pesa yako na marafiki zako, hiyo ni wizi, inakuiba maisha yako, inaiba mali yako, inaharibu familia yako. Ndugu yangu, dada yangu, kuna uwezekano ya kubadilika. Na kwa yule ambaye hajampenda Mungu, nataka nikueleze ya kwamba mimi na wewe, sisi ni sura ya Yesu, sisi ni mfano wa Yesu. Uweze kupatia maisha yako Yesu, ni kwa sababu Yesu alikuja kutupatia uzima, na uzima hiyo ni uzima tele tele, na inastahili sisi wote tumpokee Bwana Yesu, kwa sababu alikufa kwa ajili yako na mimi. Umpokee Yesu.
Naam, tuweze pia kurejelea kwako binafsi, kuna ile changamoto ambayo labda umeweza kupitia tangia ukiwa mdogo hadi wa sasa. Ni changamoto zipi haswa? Umesema kwamba umetoa changamoto moja ukasema kwamba hukuweza kuendelea na masomo kutokana na ile pombe. Unahisi kwamba ni changamoto zipi umeweza kupitia tangia ukiwa mdogo hadi wa sasa?
Changamoto kubwa tu ni hii ya ulevi. Nilikwambia ni mimi nilikaa kwa gogo yangu na wajomba walikuwa walevi, so hiyo ilinifanya sikuendelea. Na ya pili, wakati nimekuwa mkubwa, ndugu yangu ambaye tumezaliwa pamoja akawa mlevi zaidi.
Ambapo hakuweza hata kuvaa kiatu. Hata nikijaribu nimnunulie kiatu ananiambia, "Sis, Mungu shoes hawaweki shoes." So na akawa mkemaji pia, akawa anakema pombe hata nyumbani, anakema kwa majirani, akaajiriwa sasa akakema pombe kabisa. So katika hiyo hali watu wakamwambia, "Umebaki tu kuwa mama." So kumbe hiyo kitu ikakaa ndani yake. Ujue kumbe kile ambacho hata sisi wazazi tumeambia watoto wanafanya hivyo. So akashika hiyo neno. Siku moja wakati manguo imeisha akakuja nyumbani. Fika nyumbani mi nilikuwa nimeokoka, nimeoleka, kuna manguo niliwacha nyumbani. Akaanza kutafuta ndio aende auze, lakini wakati alivaa hivi ikamfit, hakutoa tena. Akaanza safari, akavaa rinda yangu na akatembea. Kufika mahali anakema pombe, watu wakamwambia, "Hey, si tulikuambia?
Hii inaenda aje? Imebaki tu kwa mama.
Si tulikuambia?" Hapo sasa akamwambia kitambaa imebaki ndio ukuwe mama kamili. Akaenda akapata mama mwenye alikuwa anafua, akachukua kitambaa chake akafunga kichwa, akawa mama. Na kila mtu alikuwa anang'ang'ania. Unajua walevi wakiwa kwa pombe watu wanatumia hawa sana, wanapatia kazi kubwa, kupasua visiki, kulima shamba, lakini kila ambacho anapatia wanampatia kitu kidogo. So hata watu walevi wanaumia, na sisi wenye tunapatiana kazi tuwahurumie hawa watu, wanaumia na ni wagonjwa kwa ajili ya ulevi. So ni mimi nilipita mambo magumu haya, lakini Mungu amenisaidia nikasimama, akanisimamisha kwa imani yangu. Pia ndugu yangu siku moja akakuja rehab, amebadilika. Ye ni mzee saa hizi, ako na watoto wake, amebarikiwa, ameoa, ako na watoto. So tunashukuru Mungu sana.
Naam, labda tuweze kurejelea ile ambayo tulikuwa tumesema kwamba wewe ni mwimbaji. Labda tuweze kurejelea, ulikuwa umesema kwamba umeweza kutoa nyimbo kadhaa. Labda unaweza tueleza kwamba umeweza kutoa nyimbo ngapi hadi wa sasa?
Kwa sasa niko na nyimbo 14. Nyimbo 14.
Nyimbo 14. Naam, labda siku za usoni tutarajie nini? Labda mashabiki watarajie nini?
Mimi kwa matarajio yangu ni kwamba nyimbo haya ambaye ninaimba ni ifikie watu wengi, kwa sababu ile ujumbe ambayo iko katika kila wimbo inabariki maisha ya mtu. Na kwanza kabla haijabariki maisha ya mtu mwingine, inanibariki mimi. Kwa sababu wakati hiyo ujumbe inaingia kwangu nasikia kubarikiwa, na najua ya kwamba itabadilisha mtu, itabariki mtu, itainua mtu mwingine. Na ninajua ya kwamba ministry hii ya uimbaji itakuwa kubwa na itafikia watu wengi. Hiyo ni maono yangu.
Naam, labda tu kwako uweze kueleza mtazamaji unapatikana wapi ndani ya mtandao ili aweze kusubscribe na zaidi ya yote aweze kufollow.
Kwa nyimbo zangu zinapatikana kwenye YouTube. Utatafuta Navy Rono. Navy Rono ni Navy Rono, utapata nyimbo zangu pale kwenye YouTube. Nasema karibuni kwenye YouTube yangu, mnisaidie, msubscribe na mulike, weka comment hapo, itakuwa vizuri sana. Pia kwa Facebook naitwa Ruth Rono, na utanipata pia pale TikTok pia, sijakosa, mimi ni mama kweli, lakini niko pale pia. Asante.
Naam, mtazamaji, asante kwa kuweza kuwa nasi siku ya leo. Kumbuka kwamba ni mahojiano ambayo nimekuwa naye Navy Rono, ambao umesikiza hapo, anasema kwamba safari yake ameweza kutoka mbali sana na ameahidi mashabiki kwamba siku za usoni tutakuwa tunatarajia kwamba atakuwa anatoa manyimbo mingi ambayo itakuwa si ya kubariki tu bali itakuwa ni ya kujenga katika imani. Hivyo basi asante kwa kuweza kuwa nasi. Kumbuka kwamba tumekuwa katika kaunti ya Uasin Gishu kupata mahojiano naye. Hadi wakati mwingine, usikose kulike, kushare, kucomment na zaidi ya yote uniambie kwamba niweze kumwangazia nani siku za usoni. Hadi wakati mwingine, nafahamika kama Kasisi wa Michezo.
Pombe ni mbaya, hatari maye, inaleta umaskini, hatari maye.